Nimekausha we mpaka nimeshindwa. Leo imebidi ni share kitu na wewe. Now time tunajua kuwa Harmonize ni mmoja wa wasanii wenye nguvu kubwa Tanzania na East Africa kwa ujumla. Huyu jamaa ameendelea kuleta madhara kwenye music industry day to day, na hawa wasanii kwenye hii lebo wamejiposition vizuri kwa kuhakikisha wanakaa midomoni mwa watu kila siku, na naweza kusema wamefanya mitandao ya kijamii kwa hapa Bongo kuchangamka sana, na huo ndo ukweli. Harmonize, the first son of Diamond Platnumz, tukiachana na brand ya lebo kumbeba, huyu artist ni hard worker, anapiga kazi sana huyu jamaa, na ndio maana hata katika kipindi chake cha miaka 4 kwenye game tayari amekuwa na mafanikio makubwa sana, kitu ambacho kuna wasanii wapo kwenye industry for a while na hawajafikia hizi level za huyu jamaa. Siku zote ili uonekane wewe ni msanii bora ni pamoja na kupewa shavu na wasanii wengine. Huo ni utaratibu kwenye music industry. Kama wewe ni msanii mkali, basi lazima kolabo zikuhusu. Hii tunaiona kwa local artist na hata kwa international artist, imezoeleka hivyo. Kwa mwaka 2018 na mwaka 2019 upande wa kolabo, msanii Harmonize amewini kwa kiasi kikubwa sana. Tuliona ambavyo mwaka jana aliongoza kwa kushirikishwa na wasanii toka nje ya Tanzania, Bongo Land Noma I say. Sasa the main point is ni kwa nini kolabo ambazo Harmonize amekuwa akipewa shavu na wasanii wa ndani ya Tanzania, ngoma hizo anaziweka kwenye akaunti yake ya YouTube. Tayari Harmonize ameshirikishwa na Dully Sykes kwenye ngoma tatu nao, Inde, Kadamshi na hii ngoma ya sasa ya Nikomeshe. Harmonize kashirikishwa na Ben Pol kwenye single inaitwa Why, na hii ngoma Harmonize kashirikishwa na Ben Pol kwenye single inaitwa Why. Hii ngoma haipo kwenye akaunti ya Ben Pol, ipo kwenye akaunti ya Harmonize mwenyewe. Pia aliwahi kupewa shavu na Young Killer Msodoki kwenye Unaionaje. Hili single pia lipo kwenye akaunti ya Harmonize na sio kwenye akaunti ya Young Killer. Na Mwaga Radhi ya Mrisho Mpoto pia hii ipo kwenye akaunti ya Harmonize na sio akaunti ya Mrisho Mpoto mwenyewe. Kwenye kolabo zote ambazo Harmonize ameshirikishwa na wasanii wa Bongo Flava hapa Bongoland, ni msanii Professor J tu ambaye singo yake ya Yatapita ipo kwenye akaunti yake Professor J mwenyewe. Sawa, tunafahamu Harmonize ni msanii mkubwa sana na ana jina kiasi kwamba wasanii wanatamani kufanya naye kazi, but kwa makubaliano wanayofanya kati ya Harmonize na wasanii hawa ni ya ajabu sana, si ya ajabu positive. Hii ni hatari. Ni kwa nini wasanii wanaomshirikisha Harmonize hawaweki ngoma zao kwenye akaunti zao za YouTube? Imefika time nikawa nawaza hivi, kutokana na Harmonize kuwa kwenye lebo kubwa ambayo wana recording studios zaidi ya moja, wanafanya video production, so Harmonize ananunua kolabo. Yani anachofanya ni kumshawishi msanii amshirikishe kwenye ngoma, kwa kuwa kila kitu kinafanyika chini ya lebo, then anamlipa msanii na baada ya hapo ngoma inakuwa ni ya Harmonize na si ngoma ya Dully Sykes, Ben Pol ama Young Killer. Hawa wasanii ambao wamemshirikisha mchizi. Tunakubali Harmonize ni msanii mwenye nguvu sana kwenye mtandao wa YouTube, lakini ngoma anayoshirikishwa kuweka kwenye akaunti yake naamini ingetembea hata kama ingekaa kwenye akaunti ya msanii husika. Msanii unakuta kakomaa kupromote ngoma yake on Instagram and then anakuambia link on bio, afu bio sio ya kwake, bio ni ya Harmonize. Huoni kama hivi vitu ni mapicha picha tu wanatuletea? Kwa wewe mpenzi wa burudani, unadhani hii ni sawa kwa wasanii wanaowashirikisha WCB artists ngoma zao kutokukaa kwenye akaunti zao na badala yake zinakaa kwenye accounts ambazo hawa wasanii wapo chini ya lebo hii? Maana hii si kwa Harmonize tu, nimeiona kwa Rayvanny baadhi ya ngoma ambazo Mbosso ameshirikishwa. Hivi haya ndio yamekuwa makubaliano ya kibiashara ama wasanii wanaowashirikisha hawa artists hawajiamini? Ndio maana nachojua mimi kama msanii husika angeweka kazi yake kwenye akaunti yake ingempa nguvu sana kwa kuongeza subscribers na kumpa nguvu ya kuja kuipushi kazi ambayo ingefuata baada ya kazi ambayo amefanya kwa kuwashirikisha hawa WCB artists. Na kwa hili wasanii inabidi wajifunze kitu hapa, tusiishi kwa uoga. Hii ni SNS Simulizi na Sauti. Mimi naitwa Jacob Medek Zedek, giant man with the magic voice. End of the story.